Ni zaidi ya karne moja sasa watu duniani kote wamekuwa wakiadhimisha Machi 8 kama siku maalum kwa wanawake. Lengo la makala hii ni kuangazia historia ya uanzilishi wa siku maalum ya mwanamke na umuhimu wa kuiadhimisha ili kuleta uelewa wa kutokuwepo kwa usawa. Mwandaaji na msimulizi wa makala hii ni mimi Sara Navarana. Nikualike mtazamaji, tuende pamoja mwanzo mwisho wa makala hii katika chaneli yako ya Star Times nambari 317, lakini katika mitandao ya kijamii YouTube kama Lumen Online TV, Instagram pamoja na Facebook. Mtazamaji unaweza kuifuatilia kama Lumen TV TZ. Historia ya siku hii ilitokana na vuguvugu la wafanyakazi wa viwandani wakidai kufanyishwa kazi kwa muda mrefu na malipo duni pamoja na haki ya kupiga kura. Siku ya mwanamke duniani iliadhimishwa kwa mara ya kwanza huko Austria, Denmark, Ujerumani pamoja na Uswisi. Kwa mara ya kwanza wazo la kuadhimisha siku hii lilitoka kwa mwanamama Clara Zetkin, mwanaharakati wa kikomunisti na mtetezi wa haki za mwanamke. Mtazamaji, Machi 8 kila mwaka nchi za Kiafrika hasa wa Tanzania, siku hii imekuwa siku ya kusherehekea jinsi wanawake walivyofanikiwa katika nyanja mbalimbali, hasa mambo ya kijamii, siasa na uchumi. Kumekuwa na maadhimisho makubwa ambayo yamekuwa yakiadhimishwa kila mwaka Tanzania, lengo likiwa ni kubadilisha fikra za mwanamke wa Kitanzania ili kuongeza uelewa wa ushiriki katika nafasi mbalimbali, kisiasa, kiuchumi, kijamii na kushinikiza haki sawa kati ya jinsia mbili, mwanamke na mwanaume. Mtazamaji, Tanzania kumekuwa na maadhimisho makubwa ambayo yamekuwa yakiadhimishwa kila mwaka, lengo likiwa ni kubadilisha fikra za mwanamke wa Kitanzania ili kuongeza uelewa wa ushiriki yeye peke yake katika nafasi mbalimbali za kisiasa, uchumi, kijamii, lakini pia kushinikiza haki sawa kati ya jinsia mbili, mwanamke na mwanaume. Hii ikimaanisha maandamano na kushinikiza kuongeza uelewa wa kutokuwepo kwa usawa. Mtazamaji wa makala hii, ni kukumbushe tarehe 8 Machi 2023 katika mkoa wa Arusha, siku ya wanawake imeadhimishwa katika viwanja vya Ngarenaro jijini Arusha, ikiwa na kauli mbiu imara kabisa inayosema kwamba ubunifu wa mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Wanawake wa jiji la Arusha na maeneo jirani wamejitoa kwa ukubwa kuonyesha shughuli za kibiashara, na wengi wao wakiwa na maoni tofauti tofauti kuhusu umuhimu wa kuadhimisha siku ya mwanamke duniani.
Mimi naitwa Beatrice Gerard, ni mwanamke lakini pia ni mwandishi wa habari mwandamizi kutoka Star TV. Siku ya leo ni siku ambapo mwanamke wa Kitanzania, mwanamke wa Kiafrika anaadhimisha siku ya wanawake duniani. Kwa Tanzania tumeona kwamba mwaka huu tumekuwa tukisherehekea miaka mingi, lakini kwa mwaka huu mwanamke ameguswa moja kwa moja na swala la teknolojia. Kwa hiyo tunaona kama ni sehemu mojawapo ya kumkomboa mwanamke. Tumeona kwa miaka mingi mwanamke amekuwa nyuma, hususan katika swala zima la ubunifu, lakini pia swala zima la teknolojia. Idadi kubwa ya watumiaji wa masuala ya teknolojia unakuta ni wanaume kuliko wanawake. Licha ya ukweli kwamba mwanamke ana shughuli nyingi ambazo anaweza kuzifanya kiteknolojia akiwa nyumbani, akiwa mjamzito, akiwa mzazi. Kwa hiyo imekuja na kauli mbiu ambayo inaweza kabisa kumkomboa mwanamke wa Kitanzania.
Kwa majina naitwa Glory Festo Makirika. Nimekuja kwenye maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Siku ya mwanamke duniani ni siku ya kipekee sana, maana imetoa fursa wanawake wengi ambao walikuwa hawajulikani kuja kujulikana, I mean kibiashara, wafanyabiashara, wajasiriamali. Pia imetoa chachu ya wanawake wa nyanja mbalimbali, wafanyabiashara, wafanyakazi na wajasiriamali kukutana kwa pamoja kubadilishana mawazo. Pia imempa nafasi ya kipekee mwanamke kuweza kusimama na kupaza sauti, kukemea vitendo vya unyanyasaji na kupata msaada na mawazo mengine mapya ya kuiwaza kesho njema ya mwanamke.
Naitwa Madamu Mushi. Kipekee nimefurahi sana siku ya leo ikiwa ni siku ya wanawake duniani. Ni siku ambayo nimegundua tunapokutana pamoja kama wanawake tunakumbushwa mambo mengi, lakini pia unakuta kuna mambo mengine mwanamke alikuwa hayajui, lakini tunapokutana siku kama ya leo ya wanawake tunaweza kutambua mambo ambayo wanawake wanafanyiwa kwenye jamii ambayo ni kinyume na haki za mwanamke. Kwa hiyo siku ya leo nimejifunza mengi, lakini pia imenikumbusha kuweza kuwa karibu na watoto zaidi, kutokana na kwamba Wanawake kama wanawake, ni kweli tunawajibika. Tunaamka asubuhi na mapema kwenda kwenye shughuli zetu, lakini unakuta tunarudi ile jioni. Kumbe tunapaswa basi, pamoja na kuchoka, pamoja na kuhangaikia jamii kwa ujumla, lakini tusiwasahau watoto, kwa sababu tunaamini kwamba tunapowaandaa pia wale watoto ni taifa la kesho. Hivyo nimependa sana siku ya leo.
Kwa majina naitwa Salha Hamisi. Nimekuja leo kwenye maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Nashukuru sana siku hii ya maadhimisho imeweza kuunganisha wanawake wengi na kufanikisha kubadilishana mawazo mbalimbali na kuweza kujua umuhimu wa mwanamke katika jamii husika ambayo tupo. Kwa mimi binafsi nimejifunza mambo mengi kama binti ambaye ni ndo nainuka katika kuifahamu ni nini taifa langu. So kwa kupitia hii siku ya wanawake duniani, ni siku bora sana, ina muhimu sana kwa ajili ya kufanikisha yale ambayo taifa letu linahitaji.
Mimi kwa majina naitwa Neema David Mjema, ni mfanyakazi wa chuo cha uhasibu Njiro. Kwa kweli siku ya leo tarehe 8 Machi, tuseme tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutufanya wanawake, na sisi tumekuwa kweli wanawake, tuna uwezo wa kufanya mambo mengi kiuchumi, kisiasa, kijamii. Kwa kweli tunamshukuru sana. Niseme siku hii ya leo mkoa wetu wa Arusha wanawake wamejitokeza wengi, Mheshimiwa amejitokeza wengi ndani ya mkoa wa Arusha na maendeleo ya wanawake yanaonekana. Tunaona mabanda ya wanawake sehemu mbalimbali wamejitokeza kuonesha fani zao mbalimbali. Sasa hivi wanawake sio tegemezi tena. Wanawake wamekuwa na maendeleo ya kiuchumi kwa sababu wanashiriki katika shughuli mbalimbali za mikono. Hawategemei tu kuajiriwa, wanafanya shughuli zao. Tumeona kuna mabanda mengi ya wanawake ndani ya ukumbi huu, na cha msingi tunasema wanawake wameamka, wanawake sasa hivi wanajitambua. Kwa kweli wanawake wa mkoa wa Arusha ni wengi na wamejitokeza wengi. Kwa hilo tuseme tunamshukuru sana mheshimiwa, ametupa ari kama kina mama. Sasa hivi tunaweza kusimama kwenye majukwaa ya kisiasa, tunaweza kusimama ofisini tukaongea. Kwa kweli yuko vizuri, tunashukuru sana.
Kwa jina naitwa Diana Naftal, natokea shirika linaloitwa Mwedo. Mwedo ni Maasai Women Development Organization. Ni shirika ambalo linafanya kazi katika wilaya 4 za Monduli, Simanjiro, Kiteto na Simanjiro na Longido. Tuko hapa leo kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani. Na tukiwa wadau wakubwa wa maendeleo ya wanawake, tumeamua leo kuja kushiriki na wanawake wenzetu ili kuwaweza kuinua sauti zao ziweze pia kusikika kwamba hata wanawake wanaweza. Kwa hiyo tumeamua leo kuadhimisha siku ya wanawake duniani.
Kwa majina naitwa Nasma Maulid Lekei, ni mtumishi wa chuo cha Uhasibu Arusha, lakini vile vile ni mwenyekiti wa umoja wa vijana kata ya Sokonon na mjumbe wa halmashauri kuu CCM wilaya kuwakilisha vijana. Leo nimepata nafasi ya kushiriki katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Kiukweli tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu na mama yetu mpenzi. Ametufanyia mengi na anaendelea kufanya. Kama watumishi, kama wananchi, kama kina mama, tumefurahishwa sana na siku ya leo kwa sababu tuna mengi ya kujivunia mpaka kufikia siku hii ya leo. Wanawake wameinuka kiuchumi, mikopo inatolewa kwa wingi. Kina mama wanaweza kujisimamia sasa katika mipango yote na usimamizi mzima wa kuendesha familia zao. Kikweli binafsi nashukuru sana na tunampongeza rais, tunamwombea heri na Mungu aendelee kumtunza. Kina mama tuko nyuma yake.
Kwa majina naitwa Hajra Yusufu, ni Digital Channel Ambassador Ngarenaro NMB. Naona siku ya wanawake ni nzuri kwa sababu inatuleta wanawake wote pamoja, tunaweza kushare ideas, tunashare product zetu, kila mtu anaonyesha cha kwake. Kwa hiyo inavyozidi kukua na pia inampa nafasi mwanamke ya kujiona kwamba ana nafasi kubwa kwenye jamii, kuweza kufanya kitu na kujiamini pia. Nadhani ni hivyo, lakini kikubwa pia ni kuweza kushare ideas na vitu tunavyovifanya. Nadhani inavyoendelea kukua na mwanamke anazidi kupata ujasiri na kuweza kufanya mambo makubwa zaidi. Ni mara ya tatu nikiwa benki kuadhimisha siku ya mwanamke, kwa hiyo nazidi kupata experience kwamba ni kitu kikubwa na inazidi kuongezeka kwa ukubwa, kwa sababu mwaka jana na juzi ni tofauti pia na mwaka huu. Kwa kadri inavyozidi kuadhimishwa, kama mlivyoona, zimeweza kujitokeza ofisi tofauti tofauti kwa wingi wao, kwa umoja wao, waweza kufanya siku ikaweza kuonekana kubwa zaidi. Utofauti wa maadhimisho haya ni kama nimeona Ofisi nyingi pia zimehamasika kuja kuhudhuria na wakahudhuria pia kwa kuchangamka, yani kuonekana kabisa kufurahia hii siku. Kwa hiyo tofauti wa mwaka huu na mwaka uliopita ni kwamba watu wengi pia wameweza kuhamasika. Kwenye jamii yangu naona watu wengi wanazidi kuhamasika kwa sababu kila unapokatiza ni siku sasa ambayo imekuwa kama siku kuu, kwa sababu kila mtu amepata uelewa sasa. Tofauti na hapo nyuma ilikuwa tu ni siku ya kawaida kama unavyoona hivi sasa hivi tuko hapa, tuko ofisini, tuko kwenye maonyesho kwa sababu ni siku ya mwanamke.
Wahenga wametangulia kusema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Umoja jijini Arusha umeonekana pale wanaume jijini hapo kujumuika pamoja na wanawake na kuonyesha uthamani wa mwanamke wa Kitanzania anayetajwa kama mbunifu, jasiri na mpambanaji. Lakini wameeleza hisia tofauti tofauti, hasa katika kumpongeza mwanamke, kuonyesha uthamini wake kwamba ni mbunifu na ni mtu anayetakiwa kujiamini zaidi katika kazi anazozifanya.
Kwa majina naitwa Remi Kanani Nasari, ni katibu umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Meru. Leo tuko kwenye maadhimisho ya siku ya wanawake duniani. Na siku hii ambayo tumeadhimisha, wanawake wameadhimisha, lakini na sisi pia tumekuwepo, maana pia tunaamini kwamba hakuna mwanamke bila mwanaume pia. Na sisi ni siku hii tumeipokea kwa mikono miwili. Jambo la kwanza, tumeona jinsi gani ambavyo wanawake wameamka katika kufanya shughuli za kijamii, za kiserikali, lakini na maisha binafsi. Tulivyokuwa hapa pia tumeona mabanda mengi, vitu vingi, vivutio vingi ambavyo ni kazi ambazo wanafanya wanawake. Na mimi binafsi kuniuliza kwamba mwanamke ni mtu wa namna gani, mimi naweza kusema mwanamke ni mtu jasiri sana. Ni mtu jasiri moja, kwa sababu ni mtu pekee ambaye anaweza kuacha kwao, akaacha mali za kwao, akaamua kuambatana na mwanaume ambaye hajui anaenda kuishi naye maisha gani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mwanamke ni jasiri kuliko mwanaume. Na hii tunaliona kwa sababu hata tunapoona wingi wa wamama hawa na wanawake hawa, kwa kweli ni watu jasiri. Lakini lingine mimi niseme tu kwamba wanawake ni chombo muhimu. Yaani wanawake hatuwezi tena kusema wakiwezeshwa wanaweza. Hawa tayari wameshaweza. Binafsi umeniuliza swali la kuzushi kidogo. Umeniambia mimi naweza kumuonaje mke wangu. Mimi mke wangu naweza kumuona kama mke wangu mimi kuniuliza, kwa sababu naye ni siku yao. Moja, namuona ni mwanamke shujaa, lakini ni mwanamke ambaye ni jasiri. Lakini pia naweza kusema mengi kwamba binafsi tangia jana na sisi viongozi tulivyoona siku ya wanawake duniani imekaribia, tulisema hebu aache shughuli zifuatazo. Moja, kupika, sawa, kuwatunza watoto, kwa sababu aipokee siku yake kwa furaha. Kwa hiyo mimi nashukuru mambo ni mazuri, lakini mpongeze sana wanawake wote duniani, bila kumsahau rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan daktari, kwa ujasiri mkubwa ambaye amewafanya wanawake wengine kuwa majasiri zaidi. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Kwa majina naitwa Bezalel Michael Macha, na mkazi wa hapa Arusha. Kwa kweli hili swala tumelipokea kwa ukubwa sana, hasa ukiangalia wanawake ni watu ambao wamepewa dhamana na Mwenyezi Mungu ya uumbaji, na ni mama zetu, ni wake zetu, ni dada zetu. Kwa hiyo tuna siku kama hii tunafanya kuadhimisha, kuwakumbuka na mchango wao katika jamii, hasa ukiangalia kwa sasa hivi tuna rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akitoa sapoti kwa vijana, kwa haswa mabinti, na amezidi kuonyesha mchango wao mkubwa sana kwenye jamii. Na pia ni kitu ambacho nafikiri ni vizuri sana kufanya maadhimisho kama haya na kuwakumbusha jamii kwa ujumla kwamba masuala hasa ya ukatili kwa akina mama, masuala ya ukatili kwa mabinti ni swala ambalo kwa kweli linarudisha taifa nyuma. Kama sasa hivi tumeshaonyesha kwamba viongozi wengi ambao wameshika nyadhifa za juu katika nchi hii ni wanawake na wanaendesha vizuri, basi tunatakiwa tuwalinde kama wanaume, tuwalinde kama jamii, tuwalinde, tuwapokee na tuwasupport kwa chochote wanachoweza kukifanya.
Mimi ni mwanamke ninayeleta maendeleo ya ubunifu wa mabadiliko ya teknolojia chachu katika kuleta usawa wa kijinsia. Jina langu ni Sara Navarana, mwandaji na msimulizi wa makala hii. Ni kusihi mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi vinavyoendelea ndani ya Lumen TV.